Mheshimiwa Chalamila, mbele yako hapa ni waheshimiwa madiwani wakiongozwa na Mheshimiwa Sheiza pamoja na watumishi wa halmashauri ya Bumbuli wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji Bwana Zikatimu. Karibu sana katika banda letu, tunakukaribisha. Mheshimiwa Chalamila, oye!
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anashusha maelekezo yake kwetu yanayotupatia nuru ya nini cha kufanya. Na kwa sababu hiyo sisi Bumbuli, kutokana na jiografia yetu na mazingira yetu tulionayo, tuliamua kujipanga kupitia miongozo inayokuja kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wizara za kisekta, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo, kuweza kuonyesha teknolojia mbalimbali za mifugo na kilimo. Hali hii imetuwezesha kwa sababu ya umoja, mshikamano na jitihada ambazo viongozi wetu wamezitanguliza kuzionyesha kwetu. Na sisi kama watendaji tumeshirikiana na wakulima kupitia vikundi, kupitia mkulima mmoja mmoja, na kwa sababu tuna wataalamu ambao serikali imetuletea kule Bumbuli, basi ile teknolojia walianza kuitekeleza kule mashambani na tukaona ni wajibu sasa kuileta huku ili na wenzetu waweze kuiona. Kwa hiyo hapa unapoona ni teknolojia mbalimbali za kilimo, mazao yanayopatikana kule Bumbuli, lakini pia shughuli mbalimbali za mifugo ambazo sisi Bumbuli tunazifanya. Kama ulivyojionea, tuna mazao mbalimbali ambayo ni unique katika nchi yetu. Tuna chai ya kipekee kabisa kule Bumbuli, tuna viungo, lakini pia tuna mifugo mbalimbali ambayo unaweza ukaipata kule Bumbuli kwa ajili ya kujenga uchumi wa watu na maisha yao kwa ujumla. Napenda kutoa wito kwa wawekezaji waliopo Tanzania na pengine nje ya nchi kuja Bumbuli kwa sababu malighafi za kuwekeza kule zipo. Tunapoongelea habari ya matunda kule yanapatikana, ukiongelea habari ya maji yapo ya kutosha, mazao ya misitu yapo, mazao ya mifugo yapo. Kama mtu anataka kuwekeza kwenye kiwanda cha ngozi, maji, mazao mbalimbali yanapatikana. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwa wawekezaji mbalimbali ambao wanaweza wakatumia fursa zilizoko Bumbuli kuwekeza kwenye sekta za viwanda, usindikaji na packaging. Hiyo inaweza ikatia tija katika mnyororo wa thamani wa mazao yetu.
Amiri Abdalla Sheiza ni mwenyekiti wa halmashauri ya Bumbuli. Kutokana na maagizo ya mkuu wa mkoa, sisi tumejitayarisha na hata haya matokeo unayoona ni matokeo ya kutokana na baraza la madiwani linavyotoa maagizo yake na kutekelezwa. Na kabla sijaendelea, nimshukuru Rais sana kwa kutuletea watendaji ambao ni bora, ambao wanasikiliza maelekezo yetu. Kwa sababu baraza tu peke yake haliwezi kutenda. Baraza linaweza kuamua, lakini kama huna mtendaji bora utapata shida, kwa sababu utakuwa unaamua mambo ambayo hayawezi kutekelezwa. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru sana. Lakini hata hivyo, kutokana na maagizo haya na kutokana na hapa tunaye, nimeongozana pamoja na makarani wangu ambao wanachukua taarifa hizi za matembezi haya ya Nane Nane ili tukaingize kwenye vikao halali vya baraza la madiwani ili tuweze kuyatolea maamuzi. Na kwenye hayo maamuzi ni pamoja na kupeleka huduma hizi kwenye maeneo ya kata. Na hili jambo tulikuwa tunalizungumza kwamba maonyesho haya tutayashusha aidha kwenye tarafa mpaka kwenye kata ili tuweze kupata matokeo chanya. Wakaribisha wale wawekezaji wote, lakini hata kwa hapa kutokana na hivi vikundi ulivyoona hapa tumepata watu ambao wanatusaidia, yani tunaweza kutafuta masoko kabla hatujalima. Lakini kuna maeneo mengi ya ambayo tunaweza kuyatoa kwa wawekezaji ambao wako tayari kwenda kuja kusindika mboga mboga hizo na matunda. Kweli milioni alizoleta ni nyingi, hata mahesabu yake, maana yake hilo swali hapo ni la chapchapu, siwezi kukupa ile figa kamili, lakini tumeletewa mabilioni mengi. Tumejenga mashule, tumejenga vituo vya afya, tumejenga shule za sekondari. Kwa kweli ni mabilioni mengi. Na kule kwetu sababu ni halmashauri mpya, tumepewa zaidi ya bilioni 4.5 kwa sababu ya ujenzi wa jengo kuu la halmashauri. Tumepewa sasa hivi tunaendelea kupewa hela kwa sababu ya kujenga hospitali ya wilaya na tunaendelea. Kwa hiyo ni mabilioni mengi tumepewa. Tunamshukuru sana Rais kwa huruma yake kwetu. Na vile vile kule kutusogezea utawala karibu, maana tulikuwa tuna attend kule Lushoto kwenye kata zaidi ya 51. Lakini sasa hivi tumepunguza, tuko kwenye kata 18 ambazo tuna ripoti kwenye halmashauri ya Bumbuli. Kwa hiyo Utawala umekuwa rahisi zaidi, tunamshukuru sana Rais.